Mimi nilikuwa nimetoka nje ya nchi kipindi kile, unaziona hizi kompyuta, tuna kompyuta ya GB 3, GB 2, na kompyuta za wakati ule zilikuwa zina floppy diskette. Watu hawakuziona hizo kompyuta. Ukiiwasha lazima uweke booting diskette. Inaingia kwenye MC DOS format kwanza. Inakuwa nyeusi yote. Halafu inaanza kucheki. Mimi nimetoka nje ya nchi na kompyuta nyingi tu na printer nyingi tu. Nilikuwa nakwenda kuprint kwenye ka stationery hapo chini, namkuta yule mama mtu mzima umri wakati ana kikompyuta, ukikiwasha kinaanza kuja kwanza kokocho kokocho kokocho, kinatafuta. Nikamwambia, mama unakaa wapi? Nakaa Msewe. Nikamwambia nitakuletea mimi kompyuta na printer. Nakupa tu na kuazima ukae nazo hapa wewe. Mimi nitakapopata ofisi nzuri nitakuja kuvichukua, ila uwe unanifanyia kazi. Nikija hapa kama nachapa unanichapia. Ah, sawa sawa, unaitwa nani? Usijali, sijui jina langu. Nikamletea kompyuta, laptop, vitu vingi nikamwekea pale. Kweli kila siku napita na print, napita na print, napita na print. Hajui kwamba mimi ni mchungaji. Siku moja sasa mimi nimejenga ofisi. Nikaona sasa wacha nikachukue vile vifaa vyangu. Kumbuka jana yake nimepita nimeprint, anichapia yeye. Nikamwambia binti, vile vifaa naomba sasa wiki hii umalizie, nataka kuvichukua. Nimekaa navyo miaka miwili. Akaniuliza vifaa gani? Mimi nikacheka kwanza. Nikacheka, akaniuliza unacheka nini? Nikamwambia printer ile na ile na kompyuta ile na photocopy machine ile na fax ile na hiyo pale. Akasema nitaita polisi. We mwizi mkubwa. Nikamwambia jana si nilikuwa hapo umeniprintia wewe, si mimi nimekuona mara ya kwanza hapa. Akaanza na kutafuta simu aite polisi. Na kweli mimi sikumpa na makaratasi. Nikamwambia mama basi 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 mama. Basi basi. Akatoka na nje, we usirudi tena hapa. Hajui mimi ni nani. Usitukane mamba kabla ya kuvuka mto. Basi mimi nikaondoka. Miaka miwili baadaye, kanisani sasa tumekuwa watu wengi. Kijana mmoja anaitwa Regan. Alikuwa ni mtendakazi kanisani, lakini pia rafiki yangu. Alikuwa rafiki yake na Mwangela pia. Mwangela namfahamu, Julius Mwangela. Wakati wa Mwangela huyu anasoma University of Dar es Salaam hapa. Huyu Mwangela amezeekea hapa kanisani. Tangu mwaka 98, 1998 tunaye hapa. Akiwa anasoma hapa, nakumbuka wakati huo alikuwa anatoa boom, akajenga, akanunua kiwanja kwa kupitia boom na akajenga nyumba hapo Msewe pale. Imepita miaka miwili, yule kijana wa kanisani sasa ambaye ni mtendakazi lakini rafiki akaniambia, baba, nimepata mchumba, nataka nioe, ila kwa sababu wewe ni babangu nataka mchumba wangu uje umuone kwanza. Niko ofisini hapa. Imepita miaka mingapi? Kaambia hamna neno mwanangu, kesho nitawahi ofisini, njoo. Kesho keche keche mlangoni panagongwa konko konko. Nani? Legan. Fungua Legan akaingia. Anamfungulia na dada mmoja, anamwambia karibu karibu dada. Alipoingia ni Lulu. Lulu akakumbana mimi macho, anaingia akakumbana mimi macho kwa macho, akaanguka chini. Pa! Chini kabisa, analia, hamna kitu hapa, hamna kitu hapa, hapa hamna kitu. Mchumba anashangaa, hakuna kitu nini? Analia yule binti, hamna kitu hapa, Mungu wangu, hamna kitu. Hamna kitu hapa, anagalagala. Yule kaka mchumba anauliza hamna kitu kuhusu nini? Akagalagala, mimi nimetulia, anasema hii ndiyo siku aliyosema Bwana, nitawatia adui zako mikononi mwako na wewe utawatenda kama unavyotaka. Mimi nikaanza kucheka, nikacheka sana, nikasema huyu Mungu tunayemtumikia Angekuwa sabuni nikomesha. Angekuwa sabuni huyu Mungu nikomesha. Baadaye ameangalia, akaamka pale akajifuta akaondoka. Nikabaki sasa na yule Regan. Ananiuliza, baba, nini kinaendelea? Namwambia mwanangu, kinachoendelea kipo. Kamuulize yule uliyekuja naye. Hapana, mimi nataka akamuulize. Naye akaanza kulia sasa. Nikamwambia kinachoendelea sio kwamba hakipo, kipo. Kamuulize mchumba wako. Wakatoana pale nje sasa. Wakakaa kanisani nyuma ya kiti. Kwani kuna nini? Unajua mimi huyu kaka mimi sikuwa najua kwamba ni mchungaji. Kwani unatendeaga mema wachungaji tu wewe? Nilikuwa sijui kwamba ni mchungaji. Sasa aliniachiaga vitu vyake, akanisaidia mwaka mzima, nikawa natumia. Sasa siku alipokuja kuchukua, shetani akaniingia. Shetani akaniingia, nikamgeuka. Sasa mimi sikujua ni mchungaji. Sasa nimeshamuona hapo, kweli atakubali, atakubali kweli, tuone kweli atakubali, atakubali kweli. Wewe Regan unaona atakubali kweli? Hata usiyemjua mtendee vizuri. Hujui Mungu ameficha nini ndani yake kwa ajili yako kwa siku zijazo. Ishi vizuri na watu, maana hujui Mungu atamtumia nani kwa ajili ya ustawi wa kesho yako.